In the mighty name of Jesus. We bless your name. We honor you this morning. We glorify you, for you are good and there is none like you. Thank you for this day. Thank you for this morning. Thank you for this part of the program, O Jehovah God. We honor your name because, Lord, you have taken care of us. You have walked with us throughout the week, Jehovah God. You have taken care of us. You have provided unto us, O God. You have healed us, O God, and that's why we are here this morning. Thank you for the honor and glory of your name. Jehovah God, we invite your presence. Even as we go forth to hear your word, may your word speak into our lives. May your word rebuke us, correct us, and equip us, O God, for the honor and glory of your name. Meet with this gentleman, meet with this lady, O God, meet with this servant, O Jehovah, King of glory. Because, Lord, without you, we cannot make it. We desire, O our Father, to hear from you, O God. Thank you, because, Lord, you're blessing us and you're speaking to us this morning. For it is in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said, amen and amen and amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Good morning, good morning. Mahali popote unanipokea kutoka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya yote ambayo ametufanyia, yote ambayo ametutendea. Kweli yeye ni Mungu mwaminifu, anatupenda na anatujali, na ndio imefanya tukaweza kukutana asubuhi kama ya leo kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na kama kawaida, nataka kukufahamisha ya kwamba my name's are Pastor Mwangi, nampenda Yesu maana aliniokoa na ameniokoa hata na asubuhi ya leo, na ninaendelea kumtumainia na kumgojea, maana yeye ni mwaminifu. He is not like a man. He is not a man. That's what the Bible says, that he should lie. That's why asubuhi kama ya leo tumekusanyika mahali hapa ili tukaweze kuendelea na programu yetu na ili tukaweze kujua mausia ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo nakukaribisha mahali popote unanipokea kutoka, nikisema ya kwamba wewe ni mbarikiwa na wewe ni wa maana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mahali popote unanipokea kutoka, karibu sana, na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa siku hii. We are going to continue with a word that, oh my God, a word that we started on Sunday, and we talked about focusing on birthing. Mtumishi wa Mungu Pastor Ikua na kuona pale my brother, kutoka kule kwetu upande wa Maragwa. How are you, man of God? Focusing on birthing your promise. Na tukakuja kuelewa ya kwamba kuna yale mambo ambayo Mungu ameyapeana, ama kuna kile Mungu ametuahidi katika maisha yetu, kuna kile Mungu ametupatia ili tukaweze. Aha. Somebody say amen. Ili huyu Mungu Lord. Na kwa hivyo ni vizuri kujielewa ya kwamba kuna Mungu anatuwazia mawazo mazuri Mungu aliyapanga, na mambo ambayo aliyapanga yako na maagano. Kuna maagano ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yetu. Hii ndiyo kitu ambayo tulikuwa tunaweza kuelewa siku ya Sunday, na nimekuja ili ukaweze kuelewa zaidi ya kwamba God has put promises in our lives. Ameweka maagano, lakini sasa tuko na kazi ya kuactivate those promises of God, ama kile Mungu Reverend Mso, kile Mungu ambacho ameweza kukiahidi katika maisha yetu. How are we going to activate it? Tutaweza kukipokea Maana kuna jambo moja la kupata na kuelewa ya kwamba the promises of God are yes and amen, but we need to be partakers of those promises that God has put in our lives. Na hapo ndio tulikuwa tunazungumzia ya kwamba we need to understand. Amen. We need to understand and we need to focus on birthing. Kuzaa, kujifungua, Kiswahili kile ambacho maybe kinachofaa, ili tukaweze kuelewa namna gani tutaweza kuzipokea ahadi za Bwana katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo mahali pale ulipo na mahali popote unanipokea kutoka, ni matumaini yangu ya kwamba utaweza kuwa na hilo tamanio la kuweza kuactivate kile ambacho tunasema ni the promises of God in our lives katika jina la Yesu Kristo, na Bwana Yesu aweze kuzidi na kusifiwa. Amen. Kwa hivyo hapo ndio tulikuwa na tukaweza kuwa na point mbili ambazo tuliweza kupitia kwa sababu ya wakati. Tukawa na kumwangalia yule mnyama ambaye tunamjua anaitwa antelope, the deer, vile anaweza kujipata katika hali ya hatari, lakini yeye ana focus on birthing. Ana focus on birthing kile ambacho Mungu amemweka ndani yake. Wakristo wengi wamekosa kufika into the realization ama kuwafikia zile ahadi za Bwana, maana wanakuwa distracted, wanaangalia. We came to understand we live in a world full of distractions, na kwa hivyo if we don't focus, kama hatutakuwa watu ambao wataweza kufocus na kuelewa ya kwamba kuna yale maagano na ndio tukaweze kuyafikia, lazima tuwe watu ambao wataweza kuangalia haya maisha kwa kidani na kuweza kuelewa mapenzi ya Bwana katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. And so tukaweza kusema kuna jambo ambalo tuliweza kulizungumzia pale, tukaweza kupata there is struggle in the waiting room. Ama kuna kung'ang'ana katika ile maeneo ambayo ni ya kugojea kujifungua. Hata katika maisha ya kawaida, wakati mama anapoenda katika maternity ama ile labor ward, asipo focus na kujifungua yule mtoto, anaweza pengine kumpoteza yule mtoto. And so this has happened to many Christians. They fail to focus on what they are carrying. Wanaanza kuangalia zile shida zimewazunguka, wanaanza kuangalia yale mambo ambayo inawasumbua. Tukapata ya kwamba Rebeka akaweza kuelewa ya kwamba alikuwa amebeba ujauzito wa two nations, eh? Na kukakuwa na a lot of struggle, lakini akaenda kumuuliza Mungu. Kwa hivyo wakati tunapojipata katika ile hali tukaelewa ya kwamba ni vizuri kwenda kuuliza Mungu, because we find that and Rebecca inquired of God, akaenda kwa Mungu akamuuliza ili akaweze kuelewa, ili akaweze kupata. And our point number 2 was there is always a word that sustains the carrier. The carrier, you are the carrier of the promises of God. And for you to realize those promises, you have to focus on birthing them. Irregardless of what you are going through, irregardless of what is going around in your life, whatever is happening in that place of work, you have to focus on birthing the promise of God in your life katika jina la Yesu Kristo. Na hapo tukaweza kusoma maandiko katika kitabu cha Genesis chapter number 25. Tulisoma from 20 verse 21 Up to verse 23. And today I want to introduce my point number 3 that says there is the necessity of focused perseverance. There is necessity of focused perseverance according to the book of Hebrews, chapter 6 and verse 12. The Bible says that you do not become sluggish, but imitate those who through faith and patience inherited the promises. Kwa hivyo, the key words here are the faith and the patience, or what we call perseverance. The Greek word for patience here, it says macrothymia, which means long-spiritedness, fortitude, endurance. It is the active, tenacious focus required to see a promise through all. It is not a passive waiting. It is a persevering focus. Hata kama utapitia magumu, my brother, my sister, you need to focus on birthing your promise, because the devil will always be there to bring distractions. Atakuwa pale ili akaweze kuleta mambo ambayo itaweza kufanya tukaweze kuondokea mpango wa Mungu, tukaweze kuondoka katika maagano ya Mungu ambayo ametuelezea. Ataweza kufanya tukaweze kuondokea mambo ambayo Mungu alikusudia katika jina la Yesu Kristo. And so we need to be alert. We need to be spiritually alert. We need to understand you cannot bear the promise with a divided heart. You need to be focused. You need to be there. The Bible, according to the book of James chapter 1 and verse 6 to 8, warns us about a double-minded man, because a double-minded man is unstable in all his ways. Sluggishness sets in when we lose focus. Ama kule kutulia, ama kule kulegea legea kuna kuja wakati tunaanza kupoteza mwelekeo. Focus ni mwelekeo, na kwa hivyo lazima tuangalie na tuweze kuona ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka kule mbele, kuna kitu Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yetu, ili tukaweze kuona ama kupata ahadi za Bwana. Lazima tukae kama watu ambao wanaeleweka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. So when we look at the natural circumstances more than the supernatural promise, tunaweza jipata tumeweza kupotea. And so I came to charge you this morning that we must focus on birthing our promise katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. You cannot birth a promise with a divided heart. You need to focus on God. You need to focus on what the word of God says. Unahitaji kuelewa neno la Mungu linasema namna gani. Bwana Yesu asifiwe. We must imitate the spiritual mothers and our fathers. We must imitate our forefathers. Hebu angalia hawa watu wawili. Alikuwa anaitwa Abraham and Sarah. Hannah and Elizabeth, who despite the natural impossibility, they kept their focus. Walikaa pale wakimtumainia Mungu, hata kama biologically miaka ilikuwa imesonga. Wao walifocus on birthing their promise because they understood there is a God who breaks protocol. Waliweza kuelewa kuna Mungu ambaye huwa anavunja mipangilio ya mambo ya kisayansi na anaweza kufanya watu wakaweza kuwafikia mambo ambayo watu wanaona ikiwa magumu. They kept their focus, however imperfectly it was. They kept their focus on God's faithfulness. I came to charge you this morning. We have to focus on birthing the promises of God in our life despite whatever natural impossibility that we are facing today. We have to keep focused because there is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
And we have to focus until the promise is materialized. Hapa hakuna kurudi nyuma, hapa hakuna kusema ya kwamba unajua Mungu ni kana kwamba wakati umesonga sana. Hapana. God does not get limited by time. God does not get limited by whatever we are going through. God does not get limited by whatever we feel it is our impossibility. Our God is able beyond what we can see. He is able. And that is what I came to tell somebody this morning. Bwana Yesu asifiwe. Our point number 4 says the agony and the goal. The agony. Kuna kule kusumbuka. Kuna kule kuhangaika. Lakini Yesu Kristo aliweza kututia motisha. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Wafilipi, the book of Philippians chapter 4 and verse 13, that I can do all things through Christ who give me strength. Bwana Yesu na asifiwe. So we need to understand what the word of God says. The Bible says in the book of Galatians chapter 4 and verse 19, my little children, for whom I labor in birth again until Christ is formed in you. This was Paul who was talking to the church at Galatia. Akawaambia ya kwamba wanangu wachanga, wale ambao ninaowafanyia kazi hadi Yesu Kristo mwenyewe akaweze kuumbika ndani yenu. So Apostle Paul uses a metaphor of a spiritual childbirth. His focus was not on his own comfort, maana yeye alikuwa katika anapitia mambo magumu, alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. But alikuwa na focus moja on the formation of Christ in the Galatian or the people at Galatian. Bwana Yesu asifiwe. And this reveals a profound truth, which we say the ultimate promise that we are all called to birth is the character and the nature of Jesus in our own lives and in the world around us. Tunahitaji tukaweze kuonyeshana Yesu Kristo katika maisha yetu na katika mambo yetu, tukiwa focused na yeye kwake. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you this morning, every other promise, every other provision, every other healing, every other ministry, every other influence is meant to point to this greater reality that Christ in us, the hope of glory, according to the book of Colossians 1 and verse 27, the travail, the spiritual labor has a purpose to bring forth the likeness of Jesus in our lives. When you focus on birthing your promise, my brother, when you focus on birthing your promise, my sister, ask, will this bring forth Christ in me? Don't be just focused. I was telling the Church of God as we were commanding the year, even as you sit down to draw your resolutions for the year 2026, let the major or many of them be focused on Christ himself. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu unamuomba asubuhi ya leo kiwe ni cha kuleta utukufu wake katika maisha yako, lakini kisiwe ni kitu ambacho kitakutoa katika laini ya Mungu. Hiyo gari ambayo unaomba iwe ni gari ambayo itakusaidia kutumika zaidi katika maisha yako na maisha ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo nyumba, hiyo kazi ambayo umekuwa ukifunga na ukiomba, ikawe ni ya kusaidia that you rebirth the promise of God in your life, that Jesus will be glorified.
Wakati utaweza kupata na wakati utaweza kupokea katika jina la Yesu Kristo. Wakati unaingia katika ile huduma ya uimbaji, wakati unaingia katika ile huduma ya uombezi, wakati ile huduma inazaliwa ya utumishi kwa watu wa Mungu. Always ask yourself, will this ministry, wakati unafungua ile biashara, jiulize ya kwamba will this business, will this restored family that you have been praying God, will this manifest the nature of Jesus? If it is God's promise, the answer will be a yes. And that should be our focus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikuwe tu weredi wa kusema, Mungu ninataka unifanyie hii, Mungu ninataka unirudishie hii, Mungu nataka ahadi zako zikatimie katika maisha yangu. Katika zile ahadi, mapenzi ya Mungu yataonekana katika zile ahadi ambazo unataka Mungu akazitimize kwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Zitafanya jina la Mungu liweze kutukuzwa. Amen. Ama itakuwa sasa, maana umekumbuka unasema, wewe Yesu, tusisumbuane. We have to make our focus on birthing our promises to be beneficial to the kingdom of God. Bwana Yesu na asifiwe. Sema amen tu. Si useme tu amen. Hallelujah. And my point number 5 says, the blessed assurance of birth. The blessed assurance of the birth. We find it in the book of Luke chapter number 1. And verse 45, the Bible says, blessed is she who believed, for there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ruth Kasu, my sister, how are you? Bwana Yesu asifiwe. And happy new year. Bado mwaka ni mpya hata kama unaisha, mwezi wa Januari unaisha. Haya maneno yalinenwa na Elizabeth. Elizabeth alikaweza kunena haya maneno kwa kazini yake ambaye alikuwa anaitwa Mary, who carried the ultimate promise. And the ultimate promise was the Messiah, Jesus himself. And this is our crossing anchor today as we conclude this sermon on the focus on birthing your promise. Bwana Yesu asifiwe. That the blessedness, divine approval and joy is tied to belief, not to perfect performance. Hallelujah. Amen. Not to a lack of struggle, but to a belief that God will do what he said. Inaweza kuwa imechukua muda, inaweza kuwa imedelay, but finally, Bwana Yesu asifiwe, itakuja kuzaliwa. If at all you'll not be distracted, itakuja kuzaliwa. Your focus is an act of belief. Yaani kuwa na mwelekeo ni kumaanisha ya kwamba imani yako iko thabiti. You focus on the promise because you believe the promiser is faithful. Watu wengi wamehangaika, watu wengi wameenda kwa Illuminati, watu wengi wameenda kwa wachawi na waganga na waganguzi, maana walikosa kutumainia ambaye aliyeahidi. Na mwimbaji mmoja akasema, uliahidi ewe Bwana huniachi. Shirokega, how are you mami? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anaahidi, na Mungu akiahidi si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuahidi siku kama ya leo, alafu arudi akuachilie. Mungu ambaye aliahidi ya kwamba hawezi akatuacha, hata siku ya leo yeye ni mwaminifu. So your focus should be On the promise ambaye ameahidi, ambaye ameahidi ni mwaminifu, on the faithfulness of the promiser. So you are focused through the struggle because you believe the end is sure. Sisi wenyewe hapa duniani unaweza ambiwa kitu na mzazi wako akose kutimiza. Mpenzi wako anaweza kukuahidi ya kwamba atasimama pamoja na wewe, atakusupport, lakini akuje akufeli. But our God is not like that. Watu wa hapa duniani wako na mazoea ya kubadilika, lakini Yesu mwenyewe hawezi akabadilika. Yeye ni mwaminifu. So focus on birthing your promise. Hata kama wale wamekuzunguka wamekugeuka, wewe usivunjike moyo, endelea kumtumainia aliye mwaminifu. Bwana Yesu na asifiwe. Chosen by God, karibu sana. Masaa umepata karibu, tunaingia pale kumalizia, lakini thank you because of coming. So there is that blessed assurance of the birth. If at all we focus on the promiser ambaye aliahidi ya kwamba hiki kitafanyika katika maisha yako, yeye ni mwaminifu na ataweza kufanya ya kwamba ikaweze kuwa kama alivyoahidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So you focus with perseverance because you believe the due date is on God's calendar. Our God will never change the time. Watu hapa duniani unaweza kuwa mlikuwa mmeongea jana, leo anakuja anakuambia kulingana na vile ninavyoona haiwezekani siku ya leo. But our God is not like that. Our God is faithful. When He promised, He will do it. Let me tell you, He will do it. So focus on birthing your promise, irregardless of what is happening, irregardless of the economy of the country you are in, irregardless of the situation in your place of work. Allow God to manifest Himself in your life. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. And as we conclude, I want to say this. Maybe you are weary in the carrying. You are weary in the carrying. Whatever you are carrying, you are feeling like you're almost giving up. The internal struggle is very loud. The due date seems past. Maana unaangalia unaona ya kwamba kuna mambo ambayo ni kama yamechelewa. Wewe umekuwa pale umemuomba Mungu ya kwamba jambo fulani likaweza kufanyika. Ukiangalia miaka imepita, ukiangalia masaa unaona yamepita. Huo ni wakati wako na wakati wa wanadamu. There is the time of God, and when the time of God is right, He makes everything beautiful. That is what the Bible says in the book of Ecclesiastes, chapter number 3 and verse 11. Wewe unaweza angalia uone yale Mungu alikuahidi ni kana kwamba yamechelewa, but I came to tell you our God is never late. Mungu wetu hatawahi chelewa na hajawahi chelewa. Yeye hukuja wakati ambao uko. Mimi ni mshuhuda. Last week I saw something that had already been kitu ambacho kilikuwa kimejaribiwa kupanguliwa vile kilivyokuwa, lakini Mungu akakuja akaconfirm. Somebody needs to hear this. Watu wakapanga kulingana na vile wanavyoona, wakaona ya kwamba haifai niwe mahali fulani, lakini Mungu ni nani? Sio baba ya mtu, ni baba yetu sisi wote. After some time God can create a crisis even at the place of work, mahali unafanya, ndio kile ambacho ni chako kikaweze kupatikana, maana yeye ni mwaminifu. God can destroy the order and the structure at the place of your work, ndio kile ambacho kilikuwa chako kikufikie. And I'm telling you, ni vile tu siwezi nikapatiana content ya hii, lakini nimekuja kuelewa Mungu ni mwaminifu. Watu wanaweza toa jina lako mahali lilikuwa linafaa, but as long God promised and you have focused on passing your promise, God will still position you.
Na imagine alikuja na akaweka hii watu ambao pengine hata walidhanika ni wabaya. Oh my God. Akafanya wao wenye ni wa kuharibu waweze kuweka lile jambo likaweze kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nililiona lilifanyika in my own eyes, I could not believe. Maana nilidhani hiyo nafasi nimepokonywa, lakini Mungu naye ni nani? Akafanya mipango yake. Ilisemekana mbele ya macho yangu, ikasemekana masikio yangu yakisikia, this person needs to be here. Amen. And that is only what God can do. Bwana Yesu asifiwe. So the voice that say, give up today, God is saying to you, focus. Inquire of me again. Hear my reaffirming word. Anchor yourself in faith and patience. Keep your eyes on the God Christ formed in you. For blessed are you who believe, for there will be a fulfillment. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba tuendelee kuamini, ya kwamba tuendelee kuinquire of God. Usiende kuuliza watu, enda ukaulize Mungu. Mungu, uliniahidi ya kwamba hili litakuja kufanyika katika maisha yangu, ninaomba ya kwamba ikafanyike kama vile neno lako lilivyosema. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So the promise within you is viable. It is alive. I came to tell you it has not died. Wewe ndio unaona ya kwamba ni kana kwamba imekufa. It is destined for delivery. It will not be aborted as long as you focus on birthing it. It will not be aborted. It will be finally delivered. Hallelujah. So don't abort it through your doubt. Don't neglect it through distraction. Lean into the travail. Push it in the prayer. Push into the worship. Push in the steadfast obedience and focus on birthing your promise. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And God, who is faithful, is going to do it. Is going to do it. Wakiwa wanaona hiyo ahadi itazaliwa na itaafikiwa, wakiwa wanaona, wakiwa wanashuhudia, wakiwa wanashangaa, ilienda na ikakuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. I came to tell somebody this morning, it doesn't matter what they have said about you. It doesn't matter what they have done. Wameweza maybe kupangua mipango kidogo here and there, but believe in this God and focus on birthing your promise. If God said that you're going to be promoted, He is faithful. Sorry. He is faithful. Amen. He is faithful. You are going to get that promotion. Hata kama walienda wakaketi wakasema ni ya fulani, kutatokea tu jambo mpaka upate possession yako. Be focused. Be focused on birthing your promise, my sister. Usikubali distractions. Usikubali the naysayers to tell you to give up. Usiende kuwauliza, maana watakuambia ya kwamba haiwezekani. Enda ukaulize Mungu, maana atakuambia my promises are yes and amen. Haleluya. Na nakuambia ya kwamba utafurahia. Utafurahia bila shaka. Utafurahia bila shaka. Kufurahia nayo tu lazima utafurahia katika jina la Yesu Kristo. So today and last Sunday we have been talking about focus on birthing Our promise in this year 2026. And as I conclude this sermon, I want to say this. Unaweza kuwa uko pale na umekuwa unaangalia, unaona ya kwamba ni kana kwamba kila kitu kimeharibika, ni kana kwamba kila kitu kimeharibiwa. But I came to tell you this morning, focus on birthing your promise. Usisikize hao ambao wanakuambia haiwezekani. Usisikize hao wanakuambia ya kwamba hautaenda mbali. Usisikize hao wanakuambia ya kwamba there are procedures to be followed. Our God can break those procedures. Our God can break that protocol. Just to make sure umepata ambacho ni chako katika jina la Yesu Kristo. And allow now me to pray for you in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Si wewe ni mwaminifu na si wewe ni wa thamana katika maisha yetu. Unatupenda, unatujali, unatuwazia mawazo mazuri, na ndiyo maana unakaa ukitukumbusha kupitia neno lako. Asante kwa ajili ya hili neno Bwana. Tunaomba ya kwamba likafanyike kama vile ulivyotumana kupitia mtumishi wako maishani mwetu Bwana. We have so many distractions, but we pray that we are going to be focused on birthing our promises. Tuondolee watu ambao ni wa kutupatia mawazo ya kugive up, mawazo ya kuondokea mipango na ahadi zako katika maisha yetu. Tusaidie ewe Bwana, tutie nguvu. Wacha neema yako ikatutoshe tunapozidi Bwana kufocus na yale ambayo umetuahidi. Wewe uliyeahidi hautatuacha hadi mwisho wa dahari, ukasema ya kwamba hautuachi. Wewe ndiye tunatumainia, wewe ndiye tunayengojea. Vilivyo vyetu pengine vilinyakuliwa wakati ule, pengine vilifanyika mipango mibaya wakati ule, lakini wewe uonaye katika siri, tunaomba ya kwamba ukaweze kufanya restoration. Whoever took whatever belonged to us, Jehovah God will reclaim it this morning and this day in the mighty name of Jesus. Tunaamini ya kwamba unaenda kutupatia vilivyo vyetu na kushukuru Bwana kama mtumishi wako. Kuna nafasi yangu Bwana ilinyakuliwa wakati ule, lakini Bwana, si nimekuona ukiregeza ile nafasi katika wiki hii. Bwana, nimekuona ukiirudisha. Asante, ninakushukuru Bwana. Hata zile zingine Bwana zilizofanyiwa ukora na zikaenda, naomba zikaweze kurudi katika maisha yangu. Every position that was meant to be mine, and Lord, it was done away with in the darkness. Lord, I reclaim it in the mighty name of Jesus. Whatever was stolen of these people who are listening and watching at me this morning and whichever time they will watch, Lord, I reclaim it as your servant in the mighty name of Jesus. Naomba ya kwamba zikaweze kuregeshwa, zikaweze kuregezwa katika jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni position, inaweza kuwa ni promotion, inaweza kuwa ni huduma, inaweza kuwa ni biashara. Baba, ninaomba zikaregeshwe. Inaweza kuwa ni pesa, ikaregezwe. Inaweza kuwa ni afya, ikaregezwe. Inaweza kuwa ni ndoa. Bwana, ninaomba ikaregezwe katika jina la Yesu Kristo, na maana wewe ni mwaminifu. Oh Lord, I pray that you are going to restore, that you are going to restore in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bwana ukaregeze, Bwana ukaregeze katika jina la Yesu Kristo. Whatever was taken away, Jehovah, we believe in your name.
We believe in your word that God, you are going to restore. You are going to restore. You are going to restore in the mighty name of Jesus. And whatever barrier, whatever obstacle, Lord, we rise against it in the mighty name of Jesus. And we declare and decree that your will shall be done in our lives in the mighty name of Jesus. If it was our peace and our happiness, the Lord, that was taken away, I decree and declare this morning as your servant that God, it is going to be restored in the mighty name of Jesus. Thank you, our Father. We bless your name. Thank you for the week that is before us. Our Father and our God, how we pray that you are going to go before us. You are going to level every mountain and every valley for us in the mighty name of Jesus. Whoever is at the dire need of your intervention this morning, I saw somebody here saying that I pray for them. My Father and my God, I command that your hand and your angels may respond to that person in the mighty name of Jesus. Ukashughulike Bwana, ukashughulikia mahitaji yetu. Tunakuletea yote ambayo tunaweza sema mbele ya watu na ambayo hatuwezi sema mbele ya watu. Father, I pray for my healing as your servant. I pray for total healing. I pray for good health this year. I pray for good health this term. I pray for good health in this month in the mighty name of Jesus. Even as I go, Lord, to the house, I pray that I may be a blessing to your people. Asante kwa ajili ya wazazi wetu. Bwana, kawakumbuke mahali walipo, kutana na mahitaji ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Dada zetu na kaka zetu tuliozaliwa pamoja, Bwana kawakumbuke. Bwana kakutane na mahitaji ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wana Voice of God Ministries International, wherever they are watching me from, my Father and my God, naomba ukakutane na kila hitaji. Kuna dada yetu hapa ambaye amekuwa akingojea visa yake ikaweza kuachiliwa. Vile ulivyo mwaminifu, naamurisha katika hiyo ofisi ambayo imefungiwa ikaweze kuachiliwa, ikaweze kuachiliwa, ikawachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukaonekane na ukamuonekanie, kampe ushuhuda mpya asubuhi ya leo na wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukuu wako na wema wako Bwana, ukaweze kutawala, ukaweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Yeyote Bwana anayekuhitaji asubuhi ya leo, kumbuka ndugu yetu na dada yetu Bwana kule Meru. Bwana, ninatangaza mkono wako kwa ajili ya David Kenywa ambaye amekuwa akisimama Bwana katika mwanya. Naomba Bwana ukakutane na mahitaji yake, ukakutane na mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa huyu kijana Saka Mpole, mwanafunzi wangu Bwana, naomba Bwana ukakutane na mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukafungue malango ya kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba wema wako na fadhili zako zikawatoshe na zikatutoshe sisi wote siku ya leo na asubuhi ya leo, maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen and amen and amen. May God bless you. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Asante sana kijana yangu Saka Mpole. Umepotea sana, sijui ulienda wapi. Tulionana mwaka mzee, habari ya mwaka mpya. Na tuliachana ukiwa umesema ya kwamba unanunua sikukuu, sijui ulienda ukaenda wapi. Bado nangojea ahadi yako. Na sasa nataka kwa sababu ya wakati kumalizia kwa haya matangazo Ili tukaweze kupatana vizuri. Poleni sana, sijaweza kuwa nimekuja Tuesday mbili mfululizo. Sijakuwa nikisikia vizuri, nimekuwa na kihoma ambayo ni mzito sana. Hata leo tu ni neema ya Mungu ambayo tu imenitosha nikaweza kufika hapa. Hatukuwa nanyi last Tuesday na hata hiyo Tuesday ingine, lakini tulikuwa nanyi Sunday na leo tumekuwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru Bwana. Program zetu ni mbili kwa wiki. Siku kama ya leo ya Sunday asubuhi 7:30 am up to 8:15 am. Ukiangalia saa yako ni 8:18. Already nimepitisha na dakika 3. So 7:30 am to 8:15 am every Sunday morning. Alafu siku ya Tuesday tunapatana jioni 8:15 pm, 8:15 pm all the way to 9 pm. Kwa hivyo mahali unanipata kama ni kwa YouTube ama kwa Facebook ama kwa TikTok, unitafute hizo siku na hizi siku zingine zote, si kumaanisha sikuangi na kuwa. Unaweza nitumia ujumbe wa kuomba pamoja na wewe ukiwa unahitaji ushauri ama professional guidance and counselor, so you can contact me via my number, iko pale kwa screen mahali unaniwatchia tu. Kama uko TikTok namba yangu iko hapo, kama uko Facebook iko kwa ile pinned comment. Kama uko YouTube bado utaipata pale kwa profile, itakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utanipata pale na tutaweza kuzungumza, tutaweza kubarikiwa pamoja. Tangazo la pili na ambalo ni la muhimu sana, wakati kumbe unaendanga sana, huu mwaka wa 2026 tuliamua pia kuhakikisha ya kwamba hii ministry tumeweza kukuletea quality, na kwa hivyo tuko na mchango wa kununua vyombo vya kupeperusha injili hapa mtandaoni ambavyo ni a very good video camera. Tunahitaji mataa ndizo zinaitwa lightings. Tunahitaji sound, zile tunaitanga professional microphones na speaker. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya mchango hapa online siku ya tarehe 8, tarehe 8, 8th of March, 8th of March this year. Na kwa hivyo mahali popote unanipokea kutoka, if you want to be a blessing to this ministry, you can take my number, you can contact me, you can make your pledge, you can even start giving as early as this. Maana niko na hiyo akaunti ya kuweka hiyo pesa kwa ajili ya hiyo project ambayo tuko nayo. Tulisema ya kwamba huu mwaka we want to be intentional with God. Tukifanya resolutions zetu personal. Hata mimi niliweka resolution ya hii ministry, maana nataka tusonge kusonga, ndio tukifika siku ile Mungu ataamuru tuweze kuwa na one on one ministry, tutakuwa tumeenda mbali. Praise the name of the Lord. So poleni, you can see bado I'm struggling but Jesus is faithful na neema imetosha. Kwa hivyo hayo ndiyo matangazo mawili ambayo niko nayo. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Na wapenda huwa nawaombea, hata wakati nimekuwa nimenyamaza nimekuwa nawaombea. Na asante kwa sababu ya wale huwa wananijulia hali. Pastor umenyamaza siku hizi, kunaendelea aje? Unajua pastor pia ni mtu jameni. Ukinikosa kwa mtandao siku mbili hivi mfululizo, niandikie ka message ama tu mnipigie simu uniulize pastor kunaenda aje. Na tutabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nawapenda, na huu mwaka tulisema hivi, sitawafugia kutoa sadaka. Ndio huwa nawawekea hiyo namba hapo. Kama wewe ulikuwa umejiandaa kutoa sadaka kwa hii ibada, iko hapo, but ni kwa kujitakia, sio ati ni lazima, ni kwa kujitakia. Kama unasikia ya kwamba umebarikiwa, kama unasikia ya kwamba umebarikiwa, namba iko hapo. Wewe ukitoa sadaka nitafurahia, nitanunua chupa ya maji nitakunywa, nitanunua kasoda nitakunywa, na utabarikiwa. Maana maandiko inasema whoever receives a prophet as a prophet will receive the prophetic reward. Ambaye atampokea nabii wa Mungu kama nabii, naye atapata zawadi ya kiunabii. So hata kama huwa hamsikii nikiitisha sadaka hapa, sitaki kuwa irresponsible, kukosa kuwaambia ukweli.
Ni vizuri kutoa sadaka, lakini si kwa lazima. Sio kwa lazima. Wewe mwenyewe ndiye unajitolea, unajua ya kwamba nimebarikiwa, unajua ya kwamba hii huduma inahitaji wifi ama bundles, na mchungaji hatuombi sadaka, kwa hivyo tunabarikiwa kwa baraka za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So always use that number, it is there, 0768 999 721. 0768 999 721. Itakuletea Samuel Ngugi na utakuwa umebarikiwa na Bwana, na nitakuombea na nitazidi kuwaombea hata msipotuma. Mimi huwa bado nawaombea. So si ati huwa naombea tu wale ambao wametuma sadaka, na si kumaanisha huwa watu watoi. Kuna watu huwa tu wanatoa juu wanaelewa. Nami nilisema sitakuwa hapa kwa ajili ya kuomba sadaka, niko hapa kwa ajili ya kutumika, nifikishe sauti ya Bwana. That's why my ministry inaitwa Voice of God Ministries International. So may God bless you. Have a blessed Sunday. Mniruhusu sasa niende first service inaanza 8:30. Kwa hivyo tutabarikiwa. Sham Dancer na kuona pale unasema amen pastor. Mungu akubariki sana dada yetu katika jina la Yesu Kristo. Naona watu wako pale, simseme amen, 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 amen. Semeni amen, amen, amen tunapoondoka. Tunapoondoka sema amen hapo, sema amen. Yeah, naona nimepokea sadaka kutoka kwa Mary Buruki. Mary Buruki, sijajua ni nani. Nimetuma sadaka yangu. Wewe ndio unaitwa Mary Buruki? Saka Mpole. Jina imetoa jina gani? Niambie kama ni yako. Naona dada yetu anasema Sham Dancer, anasema ni muombe. Oh, hiyo ndio namba yako, Saka Mpole. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa sababu ya dada yetu Sham Dancer na kushukuru kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana, maana unamjua zaidi ya vile ninavyomjua. Unajua maisha yake na unajua mahitaji yake. Nikiwa mtumishi wako Bwana, ninaleta hitaji la moyo wake kwako Bwana, ukakutane naye Bwana, ukakutane na hali yake. Ninaamurisha malaika wa mbingu wakaweze kushughulika kwa ajili ya hitaji lake. Wacha Bwana akaje hapa akashuhudie ya kwamba amekuona katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na wewe haufananishwi. Ninakushukuru Bwana, maana umetenda, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen, dada yetu. Amen and amen. Asante Bwana kwa ajili ya kijana yangu Saka Mpole. Ninapokea sadaka yake na Bwana ninaamurisha mbingu zikaweze kufungua malango ya baraka kama vile ametoa akiwa hajasukumiwa. Wacha Bwana ukakutane na haja ya moyo wake. Wacha Bwana ukamtengenezee njia mahali Bwana njia zimegonga mwamba. Wacha Bwana akaone baraka, baraka na baraka katika jina la Yesu Kristo. Yeyote Bwana atakayetoa sadaka katika huduma hii, ninaomba kazi yake ikazidi na kunawiri katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen, amen and amen. Saka Mpole umeenda? Saka Mpole sema amen, amen, amen.
Ashaondoka. Dada yetu Sham Dancer, hakikisha ya kwamba umeni WhatsApp eh? Tumesema useme amen, amen, nimekuombea. Nilikuwa nafikiria ushaenda. Dada yetu make sure you have texted me. Naweza ni text tu kwa simu yangu direct ama uniandikie kwa WhatsApp na uniambie ni wewe, ndio tafuatilia na tutabarikiwa na Bwana pamoja. Sawa. Kuna mtu mwingine alikuwa na jambo kabla niweze kuondoka? Masaa yangu imeenda sana, imeenda sana masaa yangu. So nilikuwa nataka kujua kama kuna mtu mwingine ako na jambo kabla niweze kuondoka. Amen. Yeah. Shakampole, ukiangalia WhatsApp yako utapata mwaliko wa hilo jambo tuko nalo. Utaipata pale, nimesha kutumia upande wa WhatsApp, nimekutumia na namba yangu ya Airtel, kwa hivyo utaiona pale na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Amen. Yeah. Si tubarikiwe na Bwana. Wakati umeenda. Shalom, shalom, shalom.